Hebu tumsikie yule ambaye amefanikisha dili la kocha huyu kuja barani Afrika kwa mara ya kwanza. Ni kijana Mkenya ambaye ndio wakala aliyeshughulikia dili la kocha huyu kuja nchini Tanzania, Edgar Mitema. Ilikuwa rahisi kwa kiasi gani kwa kocha Pablo Franco kukubali kuja nchini Tanzania na kuinoa timu ya Simba?
Kila kocha anataka kuwa na project poa mahali anaenda, ndio maana aliweza kunishawishi akaniambia ongea na watu, hivyo ndikawa tukakamilisha dili huko Simba.
Ni Simba ndio walianza kumapproach na yeye akakupa assignment ya kuwafuatilia ama ilikuwaje kuwaje? Maana ripoti zinasema kwamba walikuwepo makocha wengi sana waliokuwa wakitaka kazi ya kuinoa Simba.
Actually sisi ndio tuliapproach Simba, tukaongea nao, tulikuwa na vacancy, tukaongea nao, interest ikakuwa, tukafanya negotiations, tukamaliza. Kwa hivyo sisi ndio tuliapproach Simba, wakaverify, wakaona anawafaa kwa project, interview alifanya, wakaona huyu ni kocha anatufaa.
Na umekuwa ukifanya kazi na Franco kwa muda gani, Edgar?
Actually mimi ndo nimekuwa nikimrepresent huku Afrika ya kuanzia 2020 Julai.
Na unajua Simba ni klabu kubwa na Simba inahitaji mafanikio makubwa kweli kweli. Unawaambia nini wana Simba, Edgar?
Mpira biriani itaendelea kwa this time itakuwa inaitwa Spanish tikitaka. Vitu zitakuwa vizuri, natumai ataweza kuadapt na wachezaji watazoea philosophy yake pia.
Unadhani itakuwa ni rahisi kiasi hicho?
Manake culture ya Simba ni mpira biriani, hiyo tikitaka hiyo, na kocha pia philosophy yake ni tikitaka na hii pressing game. So zinaingiana. Ungeleta kocha kama, nitoe kwa mfano, nitoe kama Jose Mourinho, watu wangesumbuka, lakini kwa huyu inakuwa rahisi kidogo. Lakini wacha tuone, majaliwa inshallah, najua atafanikiwa.
Na unajua utamaduni wa soka la Kiafrika kidogo kitakuwa ni kitu kigeni kwake, swala la lugha pia. Franco anatumia lugha ngapi?
Anajua Kiingereza vizuri sana, very fluent.
Kwa hiyo wana Simba watarajie pira.